Wenzetu Simba Sports Club wameanza mfumo mpya wa kupata fedha kwa kuwekeza hisa. Kwenu nanyi mmeanza na mfumo wa wananchi kuwekeza ujulikanao kama uwekezaji wa mwananchi, lakini ni vyema tukaendelea kufanya stadi ya kutosha kuona ni mfumo gani unaweza kusaidia vilabu vyetu kujiendesha kiuchumi. Ndugu wanachama na wapenzi wa timu ya Yanga, tukumbuke kwamba klabu yetu ina jukumu kubwa sana mbele yetu. Inayo kazi ya kusajili wachezaji, inayo kazi ya kulipa mishahara kwa wachezaji na walimu, kuanza kambi, kujiandaa ligi kuu na michezo mingine, kuhudumia benchi la ufundi, usafiri wakati wa ligi na kadhalika. Ili tufanye vizuri msimu ujao, ni muhimu sasa tukajikita katika kuiwezesha timu yetu ya Yanga kumudu majukumu hayo. Ndugu wana Yanga, nimepata habari kuwa nanyi mmeanzisha mfumo wa kukutana siku moja kwa mwaka katika kushiriki katika shughuli za maendeleo na za kijamii na kuhitimishwa na kilele cha kutambulisha wachezaji wapya mbele ya umma uwanja wa Taifa kwa kuandaa mechi na timu nyingine moja ya Afrika. Hongera sana kwa utaratibu huo, na ni vizuri pia hata kwa kujifunza kutoka kwa wenzenu. Ndugu wana Yanga, mtakubaliana nami kuwa vilabu vyetu nchini hususan Simba, Yanga na vinginevyo vimekuwa na changamoto ya muda mrefu kuhusu namna ya kufidia gharama za uendeshaji wa vilabu vyetu. Ili ufanikiwe ni lazima utumie fedha. Kama ambavyo nimezungumza awali, mahitaji makubwa ya fedha kwa ajili ya uendeshaji wa klabu, ni budi timu zetu zikaona utaratibu huu na kuimarisha namna mzuri ya kupata fedha kama ambavyo nimeeleza awali. Na kwa ufupi, kila jambo lenye kuchangia mafanikio ya soka kwa klabu ni bora likaimarishwa ili timu zetu ziweze kufanya vizuri katika medani za soka ndani ya nchi na kwenye medani za kitaifa, za kimataifa. Hivyo tuutumie mwanzo huu mzuri kuelekea kwenye mabadiliko ya muda na wakati mrefu yatakayowezesha Yanga kujitegemea na kujiendesha bila kuwa na hofu mnapohitaji kufanya jambo lolote la maendeleo kwa klabu yenu. Maelezo mengi yameelezwa na Mheshimiwa Rais mstaafu namna ambavyo ni muhimu kwa timu kujipanga vizuri kupata uwezo wa kiuchumi. Lakini pia tukumbuke kwamba tunayo kazi ya kuainisha changamoto zetu tulizonazo. Changamoto hizi zitatupa fursa ya kuweka mkakati mzuri wa namna ya kuweza kuifanya timu yetu iweze kuijiendesha kiuchumi. Ndugu wana Yanga, tutumie fursa ya leo kwa kila mmoja kuchangia chochote alichonacho ili kuwezesha timu yetu kuwa na akiba ya kutosha kifedha. Ndugu wana Yanga, napenda nimalizie kwa kusema kuwa bila Yanga imara hakutakuwa na ushindani wa kutosha katika ligi yetu. Vile vile, bila ushindani wa kutosha kwenye ligi tusitarajie mafanikio makubwa huko nje kwa mashindano ya kimataifa. Hivyo ushindani madhubuti wenye uwiano sawa kutoka kwa Yanga na vilabu vingine nchini ndio utakaokuwa chachu ya kufanya vizuri katika vilabu vyetu nje kwenye mashindano mbalimbali. Niseme tu kuwa bila Yanga imara huwezi kuwa na Simba imara, na bila kuwa na Simba imara huwezi kuwa na Yanga imara. Baada ya kusema haya, nikiwa naona sasa wanaandaa jukwaa kwa ajili ya michango.